Kuwakera watu. Yaani kwanza hiyo ndio sifa yangu. Yaani eti niende kuwafurahisha watu wote, ah, sipendi. Kwanza kwa nini niwafurahisha watu wote? Nitakuwa mnafiki. Unapotoa maoni, ndugu zangu wanahabari, lazima utegemee kupingwa. Kwa mimi siwezi kuwazuia kusema mimi sio yangu. Waache waseme. Lakini nani atakayemshika atakayemvika paka si kengele akuja kuniambia bwana, yani mfano level ya juu. Hawa wengine hawa wadogo wadogo acheni waseme tu, waseme tu, wanapayuka payuka. Ni Yanga kuliko wao, sio Yanga kuliko wao. Ni mambo tu ya kiriski katokea tokea. Wenzangu wakaniambia bwana njoo huko safari riski ikija leo nakataa. Mi rofa. Kataa wa kuja bwana niko tena wakati ule viongozi wangu mambo ya kiriski niacheni bwana. Ni Yanga. Nimecheza jana, nimeisema Yanga marehemu Tarzan Kesi alianzisha, kulikuwa na Yanga kubwa ile A. Yao kina mlowataja hapo kina meza. Alafu kuna Yanga B. Yanga B wamecheza Kampira yule. Kiongozi muulizeni yule Hamed Kampira alikuwa captain wa Yanga B. Yupo mtoto wa mzee Mzimba. Muulizeni Yanga B, alafu kuna Yanga Kidis kaka zetu. Alafu kuna Kidis haikuwa itu Kids. Inaitwa kwa hivyo Kidis ndio raha yake, sio Kids. Yanga Kidis chini ya marehemu Tarzan. Alafu kuna Yanga digidigi au chini ya miaka 10. Mie ndio kapteni. Ndio kapteni mimi. Hawa wananielekeza mie Yanga. Kuna mtu sio katoka juzi Rombo au katoka si Nyantilimba ananielekeza mie Yanga kweli? Haki hiyo ndio. Mimi nimecheza Yanga digidigi 80s na zima pale kati. Tuna ratiba iko vipi? Tunaanza sisi saa 8 mpaka saa 9. Saa 8 mpaka nadhani 9 kasoro, tulikuwa tunapewa kama dakika 45 tu. Mchana jua kali, jua kali. Mama yangu ape bwana Haji mdogo wa mtoto wangu hataki kucheza kwenye jua. Tarzan anasema ataliweza huyo. Marehemu Tarzan. Tarzan alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu wa Fred Felix Minziro, marehemu. Kundi lao watu watatu. Fred Felix Minziro, Alan Shomari na Tarzan Kesi walikuwa kundi la watu watatu. Kocha wetu Tarzan. Tunaanza sisi, wanakuja Yanga Kids, wanakuja Yanga B saa 10 wanashuka kina General Mkambi. Pale wanashuka wale. Mkambi anakuja anafunga viatu. Kinye goalkeeper. Bwana nielekeza mimi. Kinye anafanya mazoezi ana train. Mpaka 12 analoa jasho goalkeeper, lakini analoa pale golini kazi anayoifanya. Kuja mtu anakapata riski na nielekeza mimi Yanga, anapata haki ya kuniambia mimi sio Yanga. Kwa hiyo Yanga yake. Baba yangu kafunga kila aina ya magoli pale, alipiga chenga uwanja mzima, anarudi anafunga. Kitwana Manara akaanza kwa goalkeeper, Kasim Manara akaanzia pale.